Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu na waliokuwa sio Waislamu, popote pale ulipo, tunatoa taarifa rasmi ya kualika katika shughuli ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayofanyika hapa msikitini kwetu Masjidi Jumuiyati uliopo wilayani Temeke, eneo la Tandika Azimio maarufu Maputo. Tunawaalikeni, siku nzima itakuwa ni siku yenu ya kuja kuwa nasi. Tutaanza na kongamano kubwa linalotarajiwa kuanza saa 3:30 asubuhi. Ujumbe rasmi wa mwaka huu tumeugawa, kuna ujumbe wa mchana na ujumbe wa usiku. Mchana tumewaalika maprofesa mbalimbali watakuja kuzungumzia namna gani vijana wanaweza kujikwamua kiuchumi. Tunatarajia kuwa na maprofesa mbalimbali akiwemo Profesa Abudu na Profesa Ali Mshinda na wengineo, na mashehe mbalimbali kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania, ambao pia tunatarajia tutakuwa na wataalamu kutoka nchini Marekani na Uingereza ambao tutashirikiana nao katika kongamano hili siku hii ya tarehe 26 mwezi huu wa 11, siku ya Ijumaa. Tarehe 26 mwezi huu tulionao wa 11, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 3:30 ya asubuhi. Saa 3 kwa maana ya saa 3, sio ya Kiswahili. Saa 3:30 asubuhi tutaanza na kongamano ambalo litakwenda kukoma saa 8:30. Tutapisha kidogo kwenye sala, lakini mada kwenye sala khutba aljuma bado itakuwa mada ni hiyo hiyo, masala ya uchumi, namna gani tunaweza tukajikwamua kiuchumi. Kisha baada ya hapo tutapata chakula ya mchana kama kawaida. Mchana lazima yaipigwe biriani. Baada ya hapo tutapumzika, tutakuja usiku katika maulidi ambayo yatakuwa na nembo ama ujumbe unaosema Uislamu na maendeleo. Haya tumeamua kuyafanya kwa sababu ya kuangalia kwa nini tunafanya mikusanyiko mbalimbali, mikusanyiko ya maulidi na mengine. Malengo yetu makubwa ni kuwaelekeza watu, kuwajenga watu kiimani, lakini pia kuwajenga watu kiutendaji. Uislamu sio imani tu, ni imani na utendaji. Na ndiyo maana tumeamua kufanya hivi. Mwaka jana tulianza na kongamano la ndoa na changamoto zake. Mwaka huu tumekuja na ujumbe wa mambo ya uchumi. Tutakuwa tukifanya hivi kila inapofika siku ile ya maulidi yetu. Mchana tufanye kongamano, tujengane, tuelekezane, siku tumswalie Mtume, lakini mawaidha kwa sana Uislamu na uendeleo na maendeleo. Shime alaikum, popote pale ulipo ndugu yangu katika imani, iwe Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam, iwe Temeke, iwe nje ya Temeke, tunakukaribisha tuje kwa wingi kupata darsa, kusoma dini yetu, kumsoma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ili mirathi tuliyoachiwa ipate kuendelea na kudumu. Kwa mawasiliano zaidi, lakini pia inawezekana wapo watu wanatamani na wao kutabaruku kuchangia jambo hili. Kwa mawasiliano zaidi kwa namba ya kawaida, namba ya kawaida ya Tigo 0655 733 277, 0655 733 277. Lakini inawezekana kuna watu ambao wako nje ya Tanzania wanatamani kuwasiliana nasi, wanatamani watuchangie. Tunawakaribisha kwa namba ya WhatsApp 0622 0622 733 277, 0622 733 277. Ndugu yenu katika imani Muharram Rashidi Abdul Hamid maarufu Mziwanda wa Dar es Salaam wilayani Temeke. Wabillahi.